Kwamba unafanya hivyo kusudi upate huruma ya wananchi. Unaweza kusema kwamba unaandika barua hata haijaanza kusikilizwa kwamba jaji unataka kunikataa jaji, mimi nataka kufuata taratibu kusudi tueleze umma kwamba sisi tunataka kuonewa. Ilikuwa ni mchezo wa kisiasa mzee Mapalala. Sasa kama unaanza kufungulia kesi msajili, na msajili ndio anasimamia mambo haya. Sasa msajili huyo unataka fedha inapitia kwake ainishe, wewe ndio unalalamika tena fedha hatuna. Sasa hata wewe nani shughuli zako unazifanyaje? Yaani msajili ndio anayesimamia mambo haya. Siku zote tunajua hilo. Unafanya mkutano mkuu, haumuiti msajili kwa sababu una mipango ya kuvuruga, ya kutaka jambo lako lipitishwe kinyume cha utaratibu uyataka. Kwa hiyo hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Kwa hiyo na sisi tunatazama hivyo, na ndio maana tunazungumza na tunajaribu kuweza kuzungumza wenzetu tuwe viongozi suluhu. Sisi tunahitaji suluhu, na kuna viongozi wamejaribu kutukutanisha. Mimi niko tayari. Mimi niko tayari wakati wowote, lakini tatizo ni mwenzangu. Tatizo ni mwenzangu. Na sasa anatafuta sababu, na yeye akuelezwa kwamba unafunguliwa na polisi na hichi. Mimi kipigo ambacho nilipata kwa polisi, Maalim Seif pamoja na kuwa alikuwa ndani ya siasa kwa muda mrefu, na mwenzangu alifungwa karibu miezi 30, hajapata kipigo ambacho nimekipata hadharani, tena zaidi kwa kutetea masuala ya Zanzibar. Sasa leo kuja kwamba kunieleza kwamba wewe unatumiwa na CCM na hivi na nini, wewe unataka wabunge wetu waachishwe ubunge. Nani anataka kuijenga CCM? Si yule ambaye anataka wabunge wetu wafukuzwe, majimbo yachukuliwe na CCM. Sasa ile ajenda ya kusema kwamba CUF iwe Zanzibar tupu, bara iwe alimuradi tu tunamiza matakwa ya sheria, hilo hatuwezi kukubali. Chama hiki kinatia hapa. Ndugu zangu, mnaona haki hizo ni kauli mbiu zilizoanzishwa na mzee James Mapalala na mzee Shabani Mloo. Hata mwimbo wetu wa taifa wa chama umeanzishwa na chama cha wananchi CCW cha mzee Mapalala. Chama chetu kina mizizi Tanzania bara, lazima tuweze kujenga. Na wenzetu wa Chadema na ndugu zangu waandishi wa habari wengi, sijui kwa sababu gani wengine wengi mnakuwa wapenzi wa Chadema. Chadema ilipoteza mvuto baada ya kukumbatia Lowassa. Ndugu zangu, usaliti dhidi ya Dr. Slaa utaimaliza Chadema. Hoja nzito iliyoleta mvuto ni ya kusimamia swala la kupambana na ufisadi, kupambana na rushwa. Sasa huwezi ukaenda kwa wapiga kura ukasema kwamba Edward Lowassa ndio atakayekuwa jemedari wa mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Na hivi sasa hata Chadema kuzungumzia masuala ya ufisadi walikuwa mabubu. Lakini sisi tunazungumzia haki, tunazungumzia ufisadi, tunaweza kujenga chama kikaleta mvuto nchi nzima, kwa sababu hamna mtu ambaye anataka haki yake idhulumiwe. Hata majambazi yana haki zao zilindwe, lakini wao wavunje haki za wengine. Sasa unaposema haki sawa kwa wote, mvuto wake mkubwa. Kuhusu ziara ya Zanzibar, nasubiri Nassoro Mazrui atakapoiandaa na makatibu wa wilaya watakaoikaribisha, tafanya ziara ya Zanzibar. Kwa hiyo naibu katibu mkuu Nassoro Mazrui akifanya maandalizi na makatibu wa wilaya takwenda Zanzibar kufanya ziara.
Na swali kidogo mwenyekiti.
Naam.
Naitwa Spencer Lamek natoka ITV.
Naam.
Na maswali madogo kabisa matatu. La kwanza kuhusu Zanzibar.
Naam.
Umeshaomba pengine au mpaka kuandalie? La pili kuhusu Zanzibar, ziara yako Zanzibar.
Naam.
Umeshaomba kuandalia au unasubiri mpaka wao bunge? Lakini la pili, nataka kujua mwenzangu anasema kuhusiana na swala la ruzuku.
Naam.
Ni kweli kwamba ndani ya CUF kuna ukata kwa sababu sasa hivi anatumika CCM au nadhani ni nini?
Na kuhusu kuwa kama wamenialika ama nimewatumia salamu, asiwatumia salamu kwamba wanialike. Kwa hiyo na katika wilaya hizo zote ninazotembelea, viongozi katika wilaya hizo ndio ambao wanaozungumza na naibu katibu mkuu kuniomba kwamba tuweze kwenda. Kwa hiyo vile Zanzibar ni karibu. Kwa hiyo kwa mfano viongozi wa Namtumbo wananiita niende huko, viongozi wa Tunduru, viongozi wa Masasi, viongozi wa Newala. Hivi tulipokuwa nakuja hapa jamaa wa Tanga alikuwa ananiuliza, je, utatembelea lini mikoa ya Tanga? Kwa hiyo ni viongozi ndio wanaopanga shughuli hizo za ziara. Tukikaa vizuri, tutaweka mkakati wa namna gani ya sisi kuweza kuenda katika masuala ya ujenzi wa chama. Swala la ukata, swala la ukata tunao, lakini pengine zile njaa haziendi kichwani, inabakia tumboni. Kwa hiyo hivyo katika hali hiyo hatuna sehemu lolote, lakini katika hali hiyo hiyo tunafanya kazi za kuweza kujitolea za kuweza kujenga chama. Kwa hiyo fedha hatuna, ukata tunao, lakini ukata umebakia tumboni, haujaenda ndani, haujaenda kichwani. Kuhusu mitaala, kwa mahali matumiwi na sisi zaidi anatumiwa na Chadema, hatumiwi na sisi, inatumiwa na Chadema kutumaliza CUF bara, ili sasa Chadema ionekane ndio chama pekee upande wa Tanzania bara.
Mwenyekiti, nadhani maswali yameisha.
Asante sana.
Jamani, hata wao chama hamna basi. Ah. Jamani, mimi niko live hapa. Japokuwa unione ila niko live.
Ah, Facebook Live.
Eh.
Watu wanakutia wewe. Kutia wewe huko. Wanachoma.
Ah? Eh. Eh. Inakwenda.